Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo ilikuwa na ikisubiriwa na wadau wengi na wapenzi wa soka nchini Tanzania ni kuhusiana na kesi inayomkabili mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, ambapo kwa upande mwingine kesi hiyo ilitakiwa kutolewa hukumu na mahakama ya usuluhishi ya CAS tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, ikiwa tayari kesi hiyo iliweza kusikilizwa mapema tu tarehe 27 ya mwezi Julai mwaka 2021. Lakini kwa upande mwingine tuna mpaka sasa kesi hiyo haijaweza kutolewa hukumu yoyote, lakini shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kupitia kwa mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS wameweza kutoa tamko kuhusiana na mwenendo wa kesi hiyo, kwa sababu ukiangalia ni kesi ngumu, kesi ambayo kwa upande mwingine shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kwa bodi ambayo inasimamia ligi iliweza kusikiliza kesi ya Yanga dhidi ya mchezaji Bernard Morrison. Lakini kwa upande mwingine kwa upande wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara iliweza kuamuru kwamba mchezaji Bernard Morrison mkataba wake na Yanga umevunjwa. Baada ya hapo Morrison akahitajika kurejesha fedha ambazo alikuwa amesaini mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ndipo kizungumkuti kilipoanzia, kwa sababu Morrison hakurudisha hizo fedha, na baada ya hapo tukaona kwa upande mwingine Yanga wakataka kudai haki yao kulipwa fedha ambazo Morrison anakataa kuzitoa, na ndio maana wakaenda kuishtaki Bernard Morrison kule FIFA, na CAS wenyewe wakaweza kuisikiliza kesi hii, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine ni kesi ambayo ina mvuto mkubwa sana, kesi ambayo kwa upande mwingine watu wengi wanatamani kusikia hatima yake, ni nani ambaye atalambwa faini. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kupitia shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA na mahakama usuluhishi CAS wameweza kutoa tamko baada ya kesi kuchelewa kusikilizwa. Ifahamike mahakama usuluhishi ya michezo inasema hivi kwamba kesi waliweza kuisikiliza, lakini kwa upande mwingine maamuzi hayatotolewa kwa sasa, na kesi hii ambayo inamkabili Bernard Morrison na klabu ya soka ya Simba na klabu ya soka Yanga Sports Club imeweza kusogezwa mbele mpaka tarehe 21 mwezi Septemba mwaka 2021, ndipo mahakama usuluhishi CAS itakapotoa majibu kuhusiana na kesi ambayo imepewa namba CAS 2020/A/73 97 inamkabili mchezaji Bernard Morrison dhidi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu tayari Jaji Patrick aliyekuwa akisimamia kesi Patrick aliweza kuisimamia kesi na kusikiliza pande zote mbili, pande ya Morrison. Morrison kwa upande wake anadai hakusaini mkataba wa miaka miwili, huku kwa upande wa Yanga wanadai kwamba Morrison alisaini mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine ndio hivyo, kesi hiyo ipo katika mahakama ya usuluhishi na wameweza kuipiga kalenda mpaka tarehe 24. Lakini kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Osman Zakazi ameweza kutudokeza kidogo kuhusiana na mwenendo wa kesi. Osman Zakazi anasema hivi: FIFA Transfer Matching System TMS inafanya kazi mara moja tu kila muda wa usajili unapofunguliwa na kufungwa basi. Hii ina maana kubwa sana katika kulinda uasilia kwa mchezaji toka sehemu moja kwenda nyingine. Morrison msimu wa mwaka 2019-2020 alisajiliwa Yanga Sports Club kwa mkataba wa miezi 6 na ndio ulioweka kwenye TMS. Hapa ina maana system ilifungwa mpaka dirisha kubwa la Juni 2020. Mkataba wa extension wa Morrison na Yanga ambao ndio unaleta ukakasi na kesi ya CAS haukuwepo kwenye system, sababu ulifanyika system ilishafungwa, ulikuwa unasubiria mpaka system iwe wazi tena. Baada ya hukumu ya kamati na mwezi wa Juni, Morrison aliweza kuwa huru na kusajiliwa na Simba kwa sababu system ilionyesha yupo hivyo kutokana na mkataba uliokuwepo ni ule wa miezi 6, sio huo mpya. Simba waliweza msajili Morrison akiwa huru na TMS ilikubali ombi la Simba kuweka data kutokana na ukweli huo. Kama ingekuwa ule mkataba wa extension upo kwenye TMS, basi Simba walipaswa kuomba kwa Yanga release ya mchezaji, ambalo ingekuwa suala gumu sana kukubaliwa na Yanga Sports Club. Kwa mantiki hiyo, suala la kesi iliyopo sasa CAS haiwezi kuathiri chochote katika msimu huu wa mwaka 2020 2021 uliomalizika, Simba wakiwa bingwa katika mkataba wa Morrison na Simba kwa maana pana sana tena hata Yanga hawajawahi kuweka pingamizi kuhusu usajili huo popote pale pindi tu alipotangazwa na bodi TFF TPLB kuwa ni mchezaji wa Simba msimu huu. Tuendelee kuvuta subira mpaka tarehe 24 hiyo ya mwezi Septemba, tuone nani zitamtoka fedha za fidia. Kwa hiyo kwa maana nyingine kesi hii huenda ikamlalia mtu yoyote ambaye ataonekana na hatia, basi yeye ndiye atakayelipa fedha. Lakini Yanga mpaka sasa wametumia zaidi ya milioni 80 katika kesi hii kwa sababu wanaamini kwamba watapata haki wanayoitafuta. Hebu dondosha maoni unanchi kuambia Yanga. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.